Ujauzito ni safari, na safari yoyote huwa inahitaji dereva makini, na dereva makini wa ujauzito ni virutubisho lishe ambavyo mwanamke huyu anatakiwa atumie. Sasa changamoto ambayo ipo kwa wanawake wengi ambao ni wajawazito, wengi wao wanachagua vyakula na wanachagua vitu gani vya kuweza kula, na hivyo vitu vinakuwa havina msaada kwao, lakini wanapenda tu kula kwa sababu ya kuridhisha midomo yao, na wanakosa vile virutubisho ambavyo vingemsaidia yeye na mtoto. Na ndio maana sasa wanawake wengi wamekuwa wanapitia complication au wanapitia matatizo mbalimbali, kwa mfano kifafa cha mimba. Wanawake wengi wamekuwa wanapata kisukari cha mimba, wanawake wengi wamekuwa wanapata uchovu, wanawake wengi wamekuwa wanapata matatizo ya miguu, kiuno, mgongo, lakini pia wanawake wengi wamekuwa wanapata pressure yaani wakati wa kujifungua. Lakini pia wanawake wengi wamekuwa wanapata matatizo kama vile mimba kutoka mara kwa mara. Sasa hivi vyote ni kwa sababu kuna lishe na kuna virutubisho ambavyo wanawake hao wanakosa wakati wa ujauzito. Nadhani wewe unapenda kuwa mama. Kama unajiandaa kuwa mama au tayari wewe ni mjamzito, basi nione niweze kusaidia, kwa sababu tumewaandalia virutubisho vizuri sana kwa mama huyu mjamzito, hata kama hali vyakula vinavyotakiwa. Yeye chochote atakachokuwa anakula, basi kama atakuwa anatumia hivi virutubisho vitamsaidia kumkinga magonjwa mbalimbali, lakini pia itamsaidia yeye na mtoto kuwa vizuri. Lakini sio hivyo tu, itamsaidia pia mwanamke huyu kujifungua salama pia kwa njia ya kawaida. So hata wewe nadhani unatamani kuwa mama ambaye sio tu umemaliza kujifungua ukaanza kuumwa, unatakiwa uwe mama ambaye unakuwa na afya njema wewe na mtoto wako. So, kwa hiyo kama utakuwa uko tayari, chukua namba yangu hapo nipigie niweze kusaidia. Kama ni mjamzito, unanyonyesha au tayari unajiandaa kuwa mama mjamzito, karibu.